Jambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali, na kubwa zaidi, bado tupo Mashariki ya Kati, mustakabali usiojulikana wa mgogoro wa Iran na Israel. Mgogoro kati ya Iran na Israel haujawahi kutokea katika historia ya uhusiano kati ya nchi hizi mbili na umesababisha eneo la Mashariki ya Kati kukabiliwa na hofu ya vita vya maangamizi. Lakini wakati huo huo, maelezo ya kile kilichotokea yanaonyesha jinsi ushindi wa mwisho wa kijeshi usivyoweza kupatikana katika mapambano haya. Iran haina uwezo wa kuishambulia Israel na kuiangamiza serikali ya nchi hiyo, wala Israel haiwezi kabisa kushambulia na kuiteka Teheran. Kila moja ya nchi hizi ina sababu tofauti ya kutenda kwa umakini. Hata hivyo, nchi zote mbili zinaogopa kupoteza sifa zao, na kwa sababu hii haziwezi kukaa muda bila kufanya shambulio lolote dhidi ya upande mwingine, na mvutano huu unakuwa unaendelea. Kutokana na hilo, nchi hizo mbili zinatumia makombora ya masafa marefu na ndege za kivita za F-35 na zana nyingine za kivita. Kama migogoro yote ya kimataifa, pande hizo mbili zina hadithi tofauti kabisa kuhusu mvutano huu wa kijeshi na wanajaribu kwa nguvu zao zote kuanzisha hadithi yao wanayoitaka wao kuielezea kama ukweli wa hadithi, sawa na watu wawili ambao hawakubaliani juu ya kitu na kusisitiza mahakamani kwamba upande mwingine ni waongo. Israel inasema kuwa ilikabiliwa na shambulio kutoka kwa serikali ya Kiislamu isiyo ya kidemokrasia na kuanzisha mashambulizi ya kulipiza kisasi katika kujilinda. Katika hadithi ambayo Israel na wawakilishi wake wanaendeleza katika vyombo vya habari vya kimataifa pamoja na mitandao ya kijamii ni kwamba nchi hii ndiyo nchi ya demokrasia pekee katika Mashariki ya Kati ambayo inapambana dhidi ya serikali ambazo sio za kidemokrasia za utawala wa kiimla za kanda. Kwa simulizi ya Iran, Israel ni nchi inayovamia nchi nyingine na nchi ambayo inakiuka sheria za kimataifa. Ilishambulia ubalozi wa Iran nchini Syria na kumuua Ismail Haniyeh, mgeni rasmi wa serikali ndani ya nchi. Iran inasema kuwa ilirusha kombora kujibu hatua za Israel. Kati ya nchi hizi mbili, Israel haikabiliwi na tatizo kubwa la kukuza hadithi yake inayotaka raia wake waiamini, huku Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ambayo iko katika mgogoro wa muda mrefu wa vurugu na wa kiimla na kundi la raia wake ikipata uungaji mkono wa maoni ya umma hauji bila changamoto. Katika ngazi ya kimataifa, ushindani wa changamoto na matangazo ya kujinadi kama wenye sababu bora za mapigano unaendelea kwa kiwango kikubwa kati ya Iran na Israel. Yaani, ukiangalia katika ngazi ya kimataifa, ushindani wa matangazo wa kujinadi kama wenye sababu bora za mapigano unaendelea kwa kiwango kikubwa kati ya nchi hizi mbili, yaani Iran na Israel. Katika vita vya uchumi, vita vinahitaji fedha, tunafahamu jambo hilo, na kwa pande zote mbili gharama za kiuchumi za mgogoro huu na usimamizi wa rasilimali za nchi hizi mbili zinaweza kuwa na jukumu muhimu katika kuendeleza mvutano huu. Kwa Iran ambayo inakabiliwa na matatizo makubwa ya kiuchumi, na hii ni kutokana na vikwazo vya Marekani, mgogoro huu utakuwa ghali sana kwa upande wa Iran. Mbali na gharama za utengenezaji wa makombora na ndege ambazo hazina rubani, makundi ya wakala hususan Hezbollah ya Lebanon ambayo pia imepata pigo kubwa na lina mahitaji mengi ambayo pia yana gharama. Yaani Iran ambayo inawafadhili Hezbollah lakini pia inawafadhili Hamas. Wakati huu ambao Hezbollah wanapigana vita dhidi ya Israel, pia wanategemea msaada mkubwa kutoka kwa Iran. Iran ambayo uchumi wake sio mkubwa sana, na hii ni kutokana na matatizo ya kiuchumi ambayo yametokana na vikwazo vya Marekani. Mbali na vitisho vya nje, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran pia inakabiliwa na upinzani mkubwa miongoni mwa raia wake.
Lakini wakati huo huo, kwa upande wa uchumi wa vita kwa Israel ni karibu siri na kubwa, ingawa uchumi wa Israel ni wa juu zaidi kuliko wa Iran. Gharama za kijeshi za nchi hiyo pia ni kubwa sana. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anasisitiza kuwa nchi hii inaweza kuwashinda maadui zake wote peke yake, lakini ukweli ni kwamba kama isingekuwa msaada wa kifedha na silaha kutoka kwa nchi za Magharibi, hasa Marekani, Israel ingekabiliwa na vikwazo vikali mwaka huu. Kulingana na makadirio ya Wizara ya Fedha ya Israel, vita huko Gaza viligharimu nchi hiyo dola bilioni 26.5 hadi mwisho wa Agosti, wiki ya pili ya Septemba. Benki Kuu ya Israel imetabiri kuwa gharama hizi zinaweza kufikia dola bilioni 70 ifikapo mwishoni mwa mwaka 2025. Wakati huo huo, tukiangalia upande mwingine, madeni ya kigeni ya Israel yanaongezeka na kiwango cha mikopo ya nchi kimepungua katika masoko ya dunia. Moja ya sababu ya kuongezeka kwa gharama za vita kwa Israel ni ngao ya ulinzi wa makombora ya Iron Dome pamoja na teknolojia nyingine za ulinzi wa makombora ambazo ni ghali sana na zimetumiwa na Israel wakati huu wote. Lakini pia kuna vita vya mtandaoni na vita vya kiteknolojia. Tunashuhudia vita vya mitandaoni na vita vya kiteknolojia. Hii imekaaje? Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Israel, tangu shambulio la Oktoba 7, mashambulizi ya kimtandao ya Iran dhidi ya Israel yameongezeka mara tatu. Mara kwa mara kumekuwa na ripoti za vitendo vya makundi kama vile Cyber Avengers ambayo Marekani inasema ina uhusiano na jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu na hapo awali ilihusika katika mashambulizi ya kimtandao dhidi ya nchi hiyo. Zaidi ya hayo, teknolojia nyingine za hali ya juu zilizotengenezwa na IRGC kwa vita vya kiteknolojia zimeonyesha uwezo wao katika migogoro ya hivi karibuni. Kwa mfano muhimu wa sekta hii ni ndege ambazo hazina rubani za kujitoa muhanga ambazo kwa mujibu wa vyanzo vya Marekani zilitumika kwa kiasi kikubwa katika mashambulizi dhidi ya Israel na kusababisha changamoto kubwa ya usalama wa nchi hii. Kwa upande mwingine, Israel imechukua hatua kama hizi na imetumia teknolojia za kisasa katika vita na vikundi vya wakala na hata katika mapambano ya moja kwa moja. Katika vita vya wakala, kipengele kingine muhimu sana cha mgogoro wa hivi karibuni kati ya Iran na Israel ni vita vya wakala, ambapo vikundi vinavyoungwa mkono na upande mmoja vinasababisha shida kubwa ya usalama kwa upande mwingine. Kwa sababu hii, kinachoweza kuathiri matokeo ya mwisho ya mvutano huu zaidi ya mashambulizi ya moja kwa moja ya Iran na Israel kwa kila moja ni hadhi ya vikundi vya wakala, mkakati wa Iran katika kusimamia vikundi hivi na sera ya Israel katika kushughulikia vikundi hivyo. Kwa sasa, pamoja na kundi la Hamas ambalo linaungwa mkono kikamilifu na Iran, kundi la Islamic Jihad pia linafanya kazi Gaza kama kundi jingine la Kiislamu ambalo viongozi wake wana uhusiano wa karibu na mamlaka ya Iran ikilinganishwa na Hamas. Kundi la Hezbollah nchini Lebanon ambalo lilianzishwa kwa msaada wa Iran pia liko vitani na Israel. Mbali na makundi hayo, Iran pia inayahesabu makundi kadhaa ya wanamgambo wa Kishia nchini Iraq. Makundi haya kwa ujumla hutumiwa kushambulia maeneo ya Marekani. Kundi la Wahouthi la Yemen pia linajulikana kama mshirika mwingine wa Teheran ambalo limeonyesha wakati wa vita vya Gaza ni kiasi gani linaweza kuathiri usalama wa bahari ya Sham. Lakini kwa upande mwingine, nguvu ya Iran katika eneo hilo imeongezeka kwa kiasi kikubwa. Kwa upande mwingine, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran inaonekana kuwa mhusika pekee katika eneo hilo ambaye hayuko tayari kushindwa na Israel. Ingawa imani hii si sahihi sana, imeleta mambo muhimu kwa Teheran na wanadiplomasia wa Teheran wanafahamu kikamilifu mambo haya. Vita visivyoonekana na mustakabali usio na uhakika. Katika hotuba za viongozi wa Iran na Israel kuna mazungumzo ya mara kwa mara ya ushindi wa mwisho na kumshinda adui, maelezo ambayo yanaonekana kuwa Na maana wazi kwa wasemaji, lakini kwa kweli ni ahadi za kisiasa ambazo hazitarajiwi kusababisha vita kamili. Hata hivyo, moja ya malengo muhimu ya hatua za kijeshi za Iran na Israel dhidi ya kila moja ni kujenga kizuizi na kuongeza usalama, na hakuna nchi yoyote kati ya hizo mbili iliyofanikiwa kufikia lengo hili. Kushinda vita hii ya propaganda ni muhimu tu, ingawa sio muhimu sana kuliko vita vya kijeshi. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa. Hayo ni machache zaidi kinachoendelea, mgogoro mkubwa, vita kati ya Iran na Israel, uwezekano wa mashambulizi ya moja kwa moja. Yaani tunachozungumzia hapa tunasema ni mustakabali usiojulikana wa mgogoro wa Iran na Israel. Unaweza ukatuachia maoni yako, lakini kwa habari zaidi endelea kwa karibu nasi ili usipitwe na habari mbalimbali za kimataifa.